Gathered so far is that the bus, the particular bus that was involved in the accident belonging to Coast Bus, had 71 occupants and was traveling from Kisumu to Mombasa. Those are details that we have gathered from one of the survivors who is among the 38 who have been taken to hospital for specialized treatment. Well, at the moment, what we are seeing is that the wreckage of this bus, the mangled wreckage, is now being towed, or there's a ramp that has lifted it, and it will be towed to the Molo police station probably moments after it has already been removed or lifted from this particular scene.
Mwendo wa saa 8 ndio ajali hii ilifanyika. Lori ambayo ilikuwa imebeba seed za coffee ili lose brake, alafu ikakuta gari aina ya matatu shuttle kutoka Kitale, and ndio hapo ikapata kuigonga na kuileta katika hii ukuta ambayo iko kando ya barabara, na watu 12 so far wameaga. Yeah.
Pengine matatu ilikuwa na watu wangapi kwa jumla na wote walifariki au pengine ikawa kuna manusura, hali ilivyokufikia sasa?
Vile tunaona ilikuwa shuttle ambayo inabeba watu 11, hakuna manusura, wote waliaga, naye pia dereva wa trailer ambayo tumeweza kumtoa saizi, wote sasa kwa jumla inakuja 12.